And to go forth. Bwana asifiwe. So siku ya leo wacheni tukaingia katika kitabu cha Numbers chapter 13. Nafanya Numbers chapter 13. Last time our pastor alitupeleka na Numbers 12 and it was powerful. It was powerful. Bwana asifiwe. Mi unajua mi muambia badala nikae chini nikiwatch ma movie, Badala nikae chini nikiwatch ma movie na ma series ambazo kuna kitu zinaniongezea. In fact zinanipeanga nightmares. Naonanga saa ingine nikifukuzwa na watu wako na bunduki na nini na hizo sitaki. Nasomanga series hii Numbers, kama Numbers ni series mzima hii, ukisoma hii unasikia kuna kitu unajengeka, mtu wa ndani anajengeka. Hii by the way ndio chakula ya mtu wa ndani. Do you know, kama unaonanga ma movie, that's what you feed your soul. Wewe una feed soul yako na hizi ma movies. But ukiingia katika maandiko, hii maandiko nasema, neno linasema kwamba ni neno lililo hai hili. Na maandiko yanasema kwamba man shall not live by bread alone, but from every word that proceed from the mouth of God. Hili neno unaweza ukasurvive na hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini na hekima, na hekima. Usiseme ati utakula hili neno na ukose kula chakula ya mwili, useme ati nini. Lazima pia chakula ya mwili utumie, you balance. Hatutaki watu waingie kwa ushakahola hapa. Sema ati pastor alisema ati nataka hatuna hili neno nikulanga tu hii. Mimi sikukwambia hivyo. Bwana apewe sifa. Soma neno mtu wa ndani ya mtu wa ndani. Mtu wa ndani anaweza survive na hii neno peke yake. Haleluya. Bila mambo zingine zote. Lakini huu mwili wa nyama unataka kukula, si ndio? Lakini una udiscipline pia. Si tumekuwa fasting. Ni wangapi wameenda fasting? Tulitangaziwa fasting hapa na mchungaji. Wangapi walienda fasting? Inua tu mkono wako. Na ukuwe very honest. Yes. People are very honest. Pastor, people are very honest. Mama Rieme peke yake ndiye alienda fasting. Bwana asifiwe. Yes. Let us niliwaambia tukuangeni watu sensitive sana kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akizungumza watu wanakuwa sensitive. Last Sunday tulikuwa tunaongea kuhusu kunyang'anywa vitu zetu. Kwa maombi ile asubuhi tulikuwa nayo hapa, Mungu alitulivilia kwamba kuna vitu zetu za dhamana sana na za maana the best zinanyakuliwa sisi tulikuwa tumelala. Na mchungaji akawa anatukumbusha kwamba wakati mpanzi alilala, Wakati nani alilala? Mpanzi alilala, naye adui aliingia shambani akapanda magugu. So magugu mingi ziko kwa hii kanisa zimepandwa na adui kwa sababu watu walilala. Tulikuja tukapanda mbegu mzuri ndani ya mioyo yenu, lakini kwa sababu ya kukosa kuwa alert, kukosa kuamka katika anga ya kiroho, adui naye akaingia akapanda magugu. Mnajua magugu ni nini? Magugu ni kusononeka. Magugu ni kukosa, ni ukosefu. Magugu ni chuki. Magugu ni roho chafu. Magugu ni hypocrisy. Magugu ni wivu. Na hizo vitu zote shetani anakuja na panda. Alafu tunakosa baraka zetu, zile ambazo baraka Mungu amenena juu ya maisha yetu, ama zile mtumishi wa Mungu alinena mahali hapa juu ya maisha yako. Hiyo mambo unakosa, una miss because ulilala katika maombi. Let us be alert. Let us be alert in the spirit. For the spirit spoke. Hizi ni siku za mwisho wapendwa. Hizi ni siku za mwisho. Na watu wanavunjika mioyo. Watu wanavunjika mioyo, wanakosa sasa kumfuata Mungu wao, wanaanza kutafuta miungu mingine. Because hizi ndizo nyakati za mwisho. Wengi watapotea, wengi watadanganyika because hizi ndizo siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaona ka documentary kengine kalikuja tu kwa simu. Sijui kama kuna mtu ashakutana na hiyo kitu, kameenda viral sana. Mahali walifungua tombs za Egypt. Tombs. Wakapata treasure, yani treasury, ma gold. Zile machest, zinaitwa chest ama zinaitwa nini? Chests.
Chests zimejaa madhahabu, ma gold coins ndani ya hizo macave ndani huko. Alafu masoja wale walikuwa ni masoja hizo nyakati, sijui nini liwafanyikia, walikuwa wamekaa huko wamedaia kwa hizo mifupa zao ziko huko na hizo mahelmet zao wamevaa na nini, they were guarding those manini, haijulikani nini kiliwafanyikia, lakini walidai. Hata na wafalme wengine wamekuwa kwa hizo matombs zao, wamekuwa ma gold pia wao wamekuwa nini. Hizo ni vitu sahii ma archaeologists ndio wakizidiscover ziko. Bwana Yesu asifiwe. So hata hizi nyakati saa hizi, hizi nyakati tuko watu wanatafuta utajiri, wanatafuta utajiri mwingi na watauacha. Maandiko yanatuambia linda sana moyo wako kuliko vitu vingine vyote. Kuna watu wako busy sana wanalinda mali yao, na si mbaya kulinda mali, si mbaya, ni mzuri kulinda, lakini angalia moyo wako zaidi ya vitu vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe. Well, wacha tuingie kwa Bible study. Tuko kwa Numbers chapter 13. And nilikuwa nikifanya study ya hili ya Numbers, the book of Numbers. And the book of Numbers, unakumbuka the book of Numbers tuliambiwa theme yake ni warfare. It was warfare. God was preparing these people for war. War to do what? War to do what? War to dominate. Ukisikia mahali vita inatangazwa, vita wangaiko ya kudominate. Na asubuhi Mungu akakuwa akituongelesha kuhusu kudominate hapa in Genesis chapter 1 verse 26 kwamba Mungu alituumba tuende tukadominate, to dominate. Hallelujah. Hata leo sisi Umoja Three tuko hapa to dominate. Yeah, we are here to dominate because God created us in his likeliness and he is in his own image and likeliness so that we may dominate like vile yeye mwenyewe huwaga na dominate. Anatutumia sisi, anataka sisi kututumia sisi to dominate hii maeneo. Na hii Numbers 13 hawa watu walikwenda kudominate pia wao. Now chapter 13 na nili divide mara tatu. One, aha, introduction ya hii ni God constantly spoke to Moses to speak to the sons of Israel on his behalf. Mungu alikuwa anaongelesha nani? Musa, ili akapata kuongelesha wana wa Israeli. Mungu alimtumia Musa. Na sisi siku ya leo Mungu anatutumia sisi kama wachungaji kwa hili kanisa kuwazungumzia nyinyi. Mungu anatuzungumzia, tunawazungumzia nyinyi. In this chapter, the Israelites were in the wilderness of Paran. Walikuwa kwa hiyo wilderness ya Paran. God can speak in your wilderness. Even today, God can speak in your wilderness. Wewe ambao unasikia unapitia kwenye jangwa. Inaitangwa jangwa hiyo, inaitangwa jangwa. Unasikia unapitia kwenye jangwa, wilderness. Mungu anaweza kunenea. And you may miss the moment because of disbelief and too much distractions in your surroundings. Mungu anaweza kuwa anakuzungumzia siku ya leo, lakini kwa sababu ya hali unapitia na mahangaiko ya huu ulimwengu una miss that moment ya Mungu amekuzungumzia. Bwana Yesu asifiwe. So the theme of this Numbers 13, mimi nilipea God's promise. It is God's promise versus fear. God's promise versus fear. Now, from verse 1, nataka nisome from verse 1 to 16 because nimeganisha in four portions. They are in four portions. Verse 1 to 16 is about the spies being sent out. And the second portion, ambao ni from chapter 17 to 20, the spies' instructions. The spies were being instructed. And the third portion, from verse 21 to 25, the spies' activities. And the fourth and the last portion is from 26 to 33. It speaks about the spies' report because they brought the report. Bwana apewe sifa.
So nitasoma, wacheni nisome kuanzia verse 1 mpaka 16. And the Lord spoke to Moses, saying, "Send men to spy out the land of Canaan, which I am giving to the children of Israel. From each tribe of their fathers you shall send a man, everyone a leader among them." So Moses sent them from the wilderness of Paran, according to the command of the Lord. All of them, men who were heads of the children of Israel. Now, these were their names. From the tribe of Reuben, Shammua, the son of Zaccur. Verse 5. From the tribe of Simeon, Shaphat, the son of Hori. From the tribe of Judah, Caleb, the son of Jephunneh. Verse 7. From the tribe of Issachar, Igal, the son of Joseph. From the tribe of Ephraim, Hoshea, the son of Nun. From the tribe of Benjamin, Palti, the son of Raphu. Verse 10. From the tribe of Zebulun, Gaddiel, the son of Sodi. Verse 11. From the tribe of Joseph, that is from the tribe of Manasseh, Gaddi, the son of Susi. From the tribe of Dan, Amiel, the son of Gemalli. From the tribe of Asher, Sethur, the son of Michael. From the tribe of Naphtali, Nahbi, the son of Vophsi. From the tribe of Gad, Geuel, the son of Machi. These are the names of the men whom Moses sent to spy out the land, and Moses called Hoshea, the son of Nun, Joshua. Bwana Yesu asifiwe. So from this chapter, unajua tunaweza kuona hizi majina zinatajwa na shindo. Kwa nini hizi majina zinatajwa tena? Kila kitu kwa Biblia huwa na meaning yake. Wacha nikwambie mpendwa, kila kitu. Haya majina unayoyakatajwa hizi na kabila na hizi makabila ina umaana wake. Na tukiangalia kuanzia mwanzo, kuna maneno haya makabila yalinenewa. Kuna baraka yalinenewa haya makabila na baba yao Israel. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu. Unajua Mungu, maandiko yanasemanga Mungu is a God of covenant. Our God is a God of covenant. Is a covenant keeping God. He keeps covenant. Zile amezungumuza kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So from this verse 1 to 16, kuna vitu nilinote. Verse 2, wanaambiwa send men to spy out the land of Canaan, which I am giving to the children of Israel. Which I am giving. They have not been given. I want you to underline that. Giving. They have not been given. They were about to be given this land. It was a promise. Bwana apewe sifa. It was a promise that God was giving them. Na ni promise ya miaka mingi ya tangu Abraham. Abraham. Bwana Yesu asifiwe. So hii ilikuwa ni ahadi Mungu alikuwa amemwambia. Sasa ameambia send men out to spy that land. Tuma watu wakafanye upelelezi, wakachunguze huo mji, wakatazame huo mji. Bwana apewe sifa. Verse 3 ni kanot pia, Moses sent them from the wilderness of Paran according to the command of the Lord. According to the command of the Lord. So it was the command of God to send those men out to spy that land. Ilikuwa ni command ya Mungu. Na Musa akafanya kama vile Mungu alimcommand. So kwenda kuspy kwao haikuwa ni shurutisho ya mtu mwingine, ni Mungu mwenyewe alitaka waende wakaspy hiyo land. And verse 6, from the tribe of Judah, Caleb the son of Jephunneh. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Caleb. And Caleb is very instrumental in the history of the sons of Israel. Na tunaona kwamba alikuwa ni mwana wa nani? No, Judah. Alikuwa ametoka katika nini ya Judah, uzao wa Judah ama kabila ya Judah. Na tunajua Judah ni nani? Judah ni nani? Tunamjua.
Juda yeye ndio ilikosemekana kwamba mkombozi anatoka katika nyumba ya nani? Ya Juda. Hallelujah. Yesu mwenyewe anatoka from the tribe of Judah. Daudi comes from the tribe of Judah. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu mwenyewe anatoka kwa hii tribe. Caleb alibahatika kutoka kwa hii nyumba. Na wacha niwaambie wapendwa, when we are serving God, tukimserve God, let's serve God faithfully. Because you never know. You never know mahali wewe kizazi chako unakiweka. Kizazi chako unaweza kukiweka kwa utawala. Ndio sababu huyu Caleb anakuja. Na Caleb tunamuona na ujasiri mwingi sana. Tutamuona hapo mbele tukiendelea. Kwa sababu kuna baraka zilinenwa kwa kizazi chake na baba yao. Bwana apewe sifa. Babu yao alinena baraka kubwa sana kwa baba yake. And verse 8, of the tribe of Ephraim, Hoshea, the son of Nun. Hoshea ni Joshua. Bwana asifiwe. Angalia Ephraim. Ephraim, babake alizungumza nini kumhusu babu yake, babu ya babu yake? Eh? No, ni babu yake. Yes, ni babu ya Ephraim. Ephraim alikuwa ni mtoto wa Joseph, ule alipata huko Misri. Walipatikana wakiwa na Manase. Sasa these two people, hawa watu wawili, Ephraim kwa nyumba yake kunatoka Joshua. Joshua mnajua ni nani? Joshua now is again and very instrumental person kwa history ya wana wa Israeli. Huyu Joshua. Joshua alikuwa ni shujaa. Joshua tunamuona alikuwa ndio PA wa Moses. Alikuwa PA, alikuwa ni assistant wa Moses. Bwana Yesu asifiwe. So these are things to note. Unafaa unote hiyo, uunderline hapo. Kwa hivyo huyu Ephraim ama Ephraim kulitoka mjukuu wake ambaye alikuwa anaitwa Joshua, ambaye Mungu alimtumia. Sisi wengi hapa tumetoka kwa makabila tofauti, tumetoka kwa manyumba tofauti, kwa home tofauti, lakini kuna kitu nataka unote hii. Kuna kitu Mungu alizungumza juu ya maisha yako, hata bila wewe pasipo kujua. Labda baba yako, labda mama yako, labda babu yako aliendanga mahali hata kwa kanisa kama hii na baraka zikanenwa juu yake. Leo yeye hazikumpata, lakini zilikuwa za mjukuu wake ambaye ni wewe. Uko mahali hapa. Roho, unajua maneno, especially maneno ya Mungu, maneno ya kiumungu, maneno huwa ni, it's a carrier. They carry power. They carry power. And hizo maneno huwa zinaweza kubadilisha anga, zinaingia katika mahali, yani ni, maneno ni roho. Wacha nikwambie, wacha niweke rahisi hivyo. Maneno ni roho, yanabebaga nguvu fulani. Bwana apewe sifa. Na hiyo nguvu huwa inaweza kubadilisha hali ya maisha ya mtu. So kuna maneno labda baba yako ama nyanya yako, whoever, alinenewango mahali kwa kanisa tu, mahali kama hapa, lakini hiyo maneno ilienda ikikaa, ikikaa, inatafutaga the right person, itakuja kuangukia, na labda ni wewe. Wewe umekaa hapa siku ya leo unasikia. Because kazi ya Mungu huwa ni inafanyika kivi ajabu. Tunaweza tukasema leo ni wewe unabarikiwa, nasema ati wewe umebarikiwa chairman. Umebarikiwa. Wewe usipochukua hizi baraka kivile una nini, hizo baraka hazitapotea. Hizo baraka zitakaa, lakini zitagojea mtoto ama mtoto wa watoto wako. Yule atakuja kuiyapokea mzuri. Ikumbukwe hiyo siku mtumishi wa Mungu alisimamanga. Wewe kama ushaenda, hauyuko, akanena baraka juu ya maisha yako. Na sasa inapata mtoto wako ama vijukuu vyako. This is what we are seeing here happening to people like Ephraim. Ephraim is no longer there, lakini tunaona Nun na mtoto wake Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Wanabarikiwa. Verse 16b, and Moses called Hoshea, the son of Nun, Joshua. Sasa Moses anambadilishia jina yake Hoshea, anamuita wewe ni Joshua. Joshua inamaanisha nini na Kihibru?
Joshua inamaanisha salvation. He was called salvation, mkombozi. Because mtumishi wa Mungu Musa alikaa na Joshua. Joshua alikaa chini yake na akamuona. Akaona huyu mtu si mtu wa kawaida. Akambadilishia mpaka jina. Sisi siku ya leo Mungu akubadilishie mpaka wewe jina. Usikuwe mtu wa kawaida wewe. God akubadilishie jina yako. Akiangalia uaminifu wako aseme no, wewe sasa si hauitwi hivi tena. Nimekubadilisha jina yako. Kwa anga ya kiroho inaweza kosa kubadilishwa tu jina tu hivi, lakini kwa anga ya kiroho jina yako ibadilishwe. Watu vile walikuwa wanakujua, vile walikuwa wanakujua wewe, waanze kukuona na utofauti, waanze kusema huyu si ule Otieno tulikuwa tunajua. Huyu si ule Omondi, huyu si Karanja ule tulikuwa tunajua. Huyu ni somebody else. Joshua jina yake lilibadilishwa akaitwa Salvation. Hosea akaitwa Salvation. Bwana Yesu asifiwe. So this Joshua, when we read in the book of Joshua, he is a type of Christ. He is a type of Christ. Bwana Yesu asifiwe. So tuingie chapter 70, verse 17, verse 20. Tuko wale wameingia saa hii, tuko kwa ni Numbers 13, na sasa tunasoma kuanzia verse 17 to 20. Then Moses sent them to spy out the land of Canaan and said to them, "Go up this way into the south and go up to the mountains." Verse 18. "And see what the land is like, whether the people who dwell in it are strong or weak, few or many." Verse 19. "Whether the land they dwell in is good or bad, whether the cities they inhabit are like camps or strongholds." Verse 20. "Whether the land is rich or poor, and whether there are forests there or not. Be of good courage and bring some of the fruit of the land." Now the time was the season of the first ripe grapes. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wametumwa sasa. Maspy wametumwa. Na tukumbuke kwamba walikuwa wamechaguliwa kutoka kwa kila kabila, chief ama kiongozi wa kila kabila. Unajua Mungu anaweza tumia mtu yoyote. Wacha nikuambie. Kulingana na vile hao watu walikuwa au walichaguliwa, this prince, this princess of Israel, si ati ilikuwa ni lazima akuwe firstborn. Hakuna mahali alikuwa ni lastborn, firstborn, but walikuwa na prefer firstborn. Lakini firstborn akiwa hayuko na ile ni quality za leadership, ilikuwa inaangukia mwingine. Bwana apewe sifa. Hata tuliona wakati wa Daudi, wakati Samueli anatumwa kwa nyumba ya Jesse akatafute kiongozi huko, alikimbilia firstborn akaambiwa, "Mm-mm. Sio yeye." So God can use anyone. Hata wewe ukiwa tayari, if you are ready God to use you, bora usimlimit Mungu, Mungu atakutumia. Bwana Yesu asifiwe. So these tribes walitumwa, hawa viongozi wa hizi tribe walikuwa wanasema kwa nyumba ya Pastor Gachanja ni nani atatafutwa? Wanaangalia yule ako na quality ni nani? Yes, Esther anaweza. Esther anachukuliwa. Kwa nyumba ya Chairman Charles ni nani anaweza? Wanaangalia walikuwa wanajulikana, huyo kuna quality, anachukuliwa. Kwa nyumba ya fulani hivyo hivyo wanachukuliwa. Kwa nyumba ya Onesmus ni nani anaweza? Sasa hiyo Onesmus hayuko. Onesmus alienda. Akina Devi, akina Rieme, akina Fei, akina Gitonga ndio wako saa hiyo. Anaangalia anasema kale Gitonga ndio kanaweza. Kachukuliwa wako. Bwana apewe sifa. Na wakatumwa waende wakaspy. Na kitu nilinote verse 17, instructions of the entrance route: go up this way into the south and go up the mountains. Go up to the mountains. Hizi ni instructions ambazo Musa alikuwa anapeana. Nikanote kitu ya kwanza kwamba watu wadogo, watu wachache, sikizageni instructions za watu wakubwa wenyu, mababa zenyu. Follow their instructions. Yeye Musa ndiye alikuwa anawaambia ile route mtapita.
Sometimes in these generations, kwanza hii generation ya Gen Z, when you tell them, au ndio wanakuambianga. When you advise them, au ndio wanakuadvise. Yes. Hawaaminiki. And God anakupima, God anakuangalia. Yes, your father or your mother can be wrong. Let me tell you. Lakini the words zile ametoa, maneno zake zile ametoa, zile maneno ametoa ziko na backing ya Mungu. Maana Mungu anasema in Romans chapter 13 anasema na tuheshimu mamlaka yaliyo juu yetu. So mtu yote anaongea advice kwako wewe na ni mkubwa wako ako na authority, kubali. Hata kama unaweza katana na hiyo kitu, but kubali kwanza. And you ask Holy Spirit to help you. Lakini usipingane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi, generation nyingi zimekosa kuingia kwa hatima zao kwa sababu walikosa kutii wakubwa wao, walikosa kutii wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa waliambiwa endeni na hiyo route. Labda kuna wale ndani yao walikuwa wanasema hii route tunaambiwa kweli huyu Moses ashaifika kwa hiyo nini, but they had to follow hiyo route. Labda kuna mwingine alikuwa anakuja anasema mimi huko nishaienda, kana nishaienda, kana nishatembea hiyo njia, anatuambia hii njia Moses anatuambia anatutupisha mbao, but hawakupingana na yeye, walienda. Verse 18, nataka you see for yourself from verse 18. 1, if the inhabitants were strong or weak, few or many. That's 18b. Walikuwa hiyo ndio kulikuwa umetumwa, muende mkaangalie kama hawa watu walikuwa ni wa strong ama ni wa weak, few or many. Unajua maswali zingine unaangalia Mungu, unashindwa Mungu kwa nini alikuwa anawafanyisha hawa watu hii kazi? Na yet Mungu mwenyewe anajua. Si ati Mungu hajui. Anajua hawa watu ni wa strong. Lakini kwa nini anatuma hawa wana wa Israeli waende wakaangalie? Waende wakaangalie hawa watu wajue kama hawa watu ni wa strong ama ni wa weak, ni wengi ama ni wachache. Na ama tu wakaambiwa endeni mcheki the fertility of the land. Was it fertile or barren? Mungu alikuwa anajua hizi vitu zote. Wakatumwa wakaangalie number 3, security of the land. Wajue vile hiyo security ya land vile inakaa, vile hao watu walikuwa wamejihami, vile watu walikuwa wamejitengeneza. Wajue kama kulikuwa na walikuwa wametengeneza, kuna zile walikuwa wanaita walls zao, walikuwa wanatengeneza wall kubwa, walikuwa wameweka kama watch tower. Waende wakaangalie hizo vitu zote. Alafu waende wakaangalie wealth of the city, utajiri wa huo mji. Na walikuwa wameambiwa wakaangalie pia geography ya huo mji, kuna misitu huko. Kuna misitu huko, mwende mkaangalie. And mimi asubuhi leo nikikuja Mungu alikuwa nikitembea tu nikikuja hivi, kuna kitu Mungu alikuwa ananinenea concerning this message. Au kaniambia, nyinyi niliwatuma Umoja 3. You spied Umoja 3. You spy Umoja 3. Mujue potential ya hiyo land. And this land has potential, I'm telling you. This land has potential. Unajua utajiri uko kwa huu mji. Huu mji uko na utajiri. Na kitu sisi tunafaa tuangalie the strongholds za huu mji. Mahali maadui wamefunga watu. Watu mahali wamefungwa. Hizi ndizo vitu Mungu alikuwa akininenea kwamba tuangalie hii area, tuangalie security yake ni nini, watu wamekamatwa na nini. Watu wanajua. Chairman, unajua watu huko wamekamatwa na nini? Ni nini kimewakamata? These are the strongholds. Hizi ndizo vitu Mungu alitutuma Umoja 3 tukuje tuone, tuzione, tupigane na hizi vitu, we conquer, we dominate. We dominate this area. Tukijua security ya hii land, because hii land is security tu. Security ya hii land ni wakora ndio wengi, ukahaba ndio mingi, shetani amejenga ma stronghold zake huku sana. Hizi ndio tunafaa kuja kubomoa, na ulevi. Hizi ndio vitu tunafaa kubomoa. Wealth ya hii city, hii city iko na wealth. Hapa Umoja 3. Hapa Umoja 3 ndio Unajua mimi nafanyanga kazi huko Kariobangi South. Na Kariobangi South unaweza tembea na 1000 ukitafuta change. Urudi nayo. Uambie customer, wewe shika, wewe nitumie kwa simu. Ama utaleta siku ile utarudi. Bwana apewe sifa. But hapo ukitoka tu hapa nje, hapa tu sahi, hapa kwa huu Masai tu, unapata change ya thao. Hata uende kwa mama mboga, uende kwa dada yetu Jemaima, uende kwake unampata jioni, unampata na change ya thao. Kuna maduka unatembea, kuna maarea ukitembea huwezi pata change ya thao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunapata. Unaonanga vile watu wanakuanga wana flow soko. Angalia tu soko. Hizi ndizo vitu watu wana wa Israeli kwa wametumwa waende wakajiangalie kwa hiyo land waone. We are supposed to dominate this area. Kibiashara, watu wa Mungu. Eh? Watu wa dominate. Ulikuja ukapiga surveillance, kuna hii area kuna potential ya biashara. Wewe mwanabiashara, kuna potential ya biashara. Weka biashara huku uone. Na uingie ukuona ufunuo wa Mungu. You will conquer. Bwana Yesu apewe sifa. So walikuwa wametumwa waende wakaangalia vitu kama hizo. Vile sasa sisi tunaingia hapa Umoja Thiru tunaangalia na mahali hapa nikiweka hii biashara sitashika. Sitashika. Eh? Because potential iko, utajiri iko. Hallelujah. Nataka to note, they were commanded to be of good courage. And because it was a season of the first ripe grapes, they were ordered to carry back home some fruits from the land of Canaan. Nataka unote hiyo, they were told to be of good courage. Ile kitu Rieme ushindaga kituambia hapa. Rieme anatuambianga salimia mtu mwambie be of good courage. Be strong and of good courage. Musa aliwaambia be of good courage. That was a command. It was a command. Ilikuwa ni lazima. Today I'm commanding you people, be of good courage. Don't be discouraged. Don't be discouraged. Hata mkiangalia vile kanisa inakaa, you feel discouraged. Don't be discouraged. Be of good courage. Bwana Yesu asifiwe. And they were ordered to carry back home some fruits from the land of Canaan. Wakaambiwa mubebe matunda, msikuja tu hivyo, mubebe mpaka matunda kutoka katika hiyo nchi, mkuja nazo home. They were in the wilderness of Paran. Wacha tusome verse 21 to 25. The spies' activities. These are the spies' activities. Verse 21, down tusome mpaka 25. So they went up and spied out the land from the wilderness of Zin as far as Rehob, near the entrance of Hamath. And they went up through the south and came to Hebron, Ahiman, Sheshai, and Talmai. The descendants of Anak were there. Now, Hebron was built 7 years before Zoan in Egypt. Then they came to the valley of Eshcol, and there cut down a branch with some clusters of grapes. They carried it between two of them on a pole. They also brought some of the pomegranates and figs. The place was called the Valley of Eshcol because of the cluster which the men of Israel cut down there. Verse 25. And they returned from the spying of the land after 40 days. Bwana Yesu asifiwe. So, number one, they were showed the fruits of the land. Waliona. Hiyo, no. They saw the descendants of Anak in Hebron. Verse 22. Waliona hawa ma descendants of Anak in Hebron. So walikuwa wametumwa waenda wakaspy. Si wakaenda wakajionea majitu za Anak. Wale watoto wa Nephilim, wale malaika walishuka wakapenda watoto wanadada wa binadamu. Wakazaa akina Anak. Watu walikuwa majitu kubwa. Wakina Goliathu ndio hao sasa. Wakawaona.
Number 2, wakaona a branch with one cluster of grapes. They carried it between two of them on a pole. Wakaona grapes, zile unaona zile grapes zinabebwa na wheelbarrow, zile unakatia na makasi. Eh? Wakaona hizo kikubwa kikubwa kinabebwa na nini? Kinabebwa na watu wawili wamekelea kwa pole hivi. Branch yake moja hivi. Eh? Hiyo kuonyesha na hiyo nchi ilikuwa iko maridadi, hiyo nchi ilikuwa iko sawa. They brought some of the pomegranates and figs, pia hizo walileta. Verse 23. They took 40 days to spy the land. Note that. They took 40 days to spy the land. Wewe unatumwa hii area, unakaa 40 days huko, 40 days and 40 nights. Na niliwaambia 40 days waga ina significance kwa Biblia. 40 days ama any four, number 40 iko na significance yake. Number 40 waga ni beginning, ni mwanzo, a new beginning. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mambo mengi ilifanyika after 40 days, after 40 days. Yesu alienda mlimani 40 days. Kulinyesha mvua 40 days and 40 nights. Siku ya Nuhu ndio Mungu aanzishe tena dunia ingine huko. Bwana Yesu asifiwe. So hii iko na significance yake. Why 40 days? Why 40 days? Hawa watu walitumia 40 days huko. Because kulikuwa na maana yake. Mungu katika 40 days, mahali ukienda after 40 days Mungu rudi kuonekana. Bwana asifiwe. So walitembea 40 days wakisorora hiyo nchi. Wakisorora tu, wakiangalia tu. Usiku inafika, wengine wanaenda usiku, waenda kupiga ma surveillance, kuangalia security ya hiyo land vile inakaanga. Twende verse 26. Verse 26 mpaka 33 sasa nikumaliza na maliza. 26. Now they departed and came back to Moses and Aaron, all the congregation of the children of Israel, in the wilderness of Paran at Kadesh. They brought back word to them and to all the congregation and showed them the fruit of the land. Then they told him and said, "We went to the land where you sent us. It truly flows with milk and honey. And this is its fruit. Nevertheless, the people who dwell in the land are strong. The cities are fortified and very large. Moreover, we saw the descendants of Anak there. The Amalekites dwell in the land of the south. The Hittites, the Jebusites, and the Amorites dwell in the mountains. And the Canaanites dwell by the sea and along the banks of the Jordan." Then Caleb quietened the people before Moses and said, "Let us go up at once and take possession, for we are well able to overcome it." But the men who had gone up with him said, "We are not able to go up against the people, for they are stronger than we." And they gave the children of Israel a bad report of the land which they had spied out, saying, The land through which we have gone as spies is a land that devours its inhabitants. And all the people whom we saw in it are men of great stature. There we saw the giants, the descendants of Anak came from the giants. And we were like grasshoppers in our own sight, and so we were in their sights. Bwana apewe sifa. So hii ndio ripoti wana wa Israeli walileta baada ya kwenda kufanya investigation, baada ya kwenda kuspy hiyo land. Hiyo ndio ripoti walileta. Kwanza walikuja na matunda hiyo land, wakasema ndio matunda ndio hii. Hiyo nchi iko na matunda, hiyo nchi imebarikiwa, iko na matunda. Number 2, they confirmed It was true the land was flowing with milk and honey. Waliconfirm wenyewe wakasema na ni ukweli, hiyo land inatiririka maziwa na asali. Ni ukweli, hiyo nchi ya Canaan inatiririka maziwa na maziwa na. Kwa hivyo ilikuwa ni nchi gani? Mzuri, si ndio? Si ilikuwa ni nchi mzuri? Ya tatu, ripoti ya tatu wanasema, but the people who dwell in the land are strong. Lakini wale watu wananchi katika hiyo nchi ni watu strong, ni watu wenye nguvu, ni watu hatuwezani na wao. In short, walikuwa wanamaanisha hivyo, hawa watu hatuwezani na wao. Na mimi nataka kuzungumzia mtu siku ya leo. Mungu anaweza kuwa amekutupa kwa mission. Mungu anaweza kuwa amekutuma mahali uende ukafanye upelelezi yako, uende ukaone hiyo kitu. Maana Mungu ile kitu alikuwa anawapeleka, haja yake ilikuwa ni wapeleke waende waone uzuri wa hiyo land, waanze kutamani na waipende hiyo nchi, because Mungu alikuwa ameahidi. Tukiangalia in the book of Genesis wakati wakiwa na Abraham akimwambia hii nchi descendants wako ndakuja kuwapatia hii nchi. So Mungu alikuwa anawatuma tu waende wakaconfirm na waipende. Sometimes Mungu, kuna mahali Mungu tuingiza mahali Mungu anatuingiza na anakuonyesha anataka upende tu, wewe upende tu, hizo vitu zingine muachie. Mungu anakutuma, anakupea vision ya kitu uipende. Maswali ingine ya kwanza kujiuliza, nitaipataje hii kitu na nini, unafaa umwachie Mungu. But mara mingi wakati Mungu ametupea vision, ametuonyesha mahali, ametupeleka mahali, ametupatia, si watu tunabaki na maswali za kudoubt, nitaweza kweli? Wewe ni kijana, Mungu amekuonyesha msichana ambaye angependa uoe, na umemwangalia, umetazama, umeona kweli huyu msichana amenipendeza huyu, lakini mashaka inaanza kukuingia, nikimuapproach nitaweza kweli? Atanikubali kweli? Na hali yangu vile niko, sina hata job. Mi sina job. Angalia hata mimi nakuangalia katuza kamoja. Angalia hata maswali zinaanza kukuingia, kukukam. Na Mungu amekuonyesha hii kitu, anakuonyesha hii kitu ni mzuri, chukua, ni yako. Nimekupa. Hivi ndivyo wana wa Israeli walikuwa wanafanyiwa. Endeni mkaone hiyo land, muipende na muanze kushukuru kwa sababu ya hiyo land nimewapea. Si nilikuwa nimewaahidi. Mambo mengine yote wachaneni nayo, vita ni vyangu. Mara mingi Mungu hutufanya namna hiyo, anakwambia enda ukaanze biashara mahali, enda. Unaanza kujiuliza na capital, na sasa uko na 200 kwa mfuko na capital, na anakwambia hiyo uko nayo, kama vile alimwambia Musa, hiyo kijiti uko nayo, hiyo ni nini uko nayo? Ni hiyo kijiti, tumia hiyo. Uko na 200. There are people, mtu alikuwa na 200 aliingia sokoni akanunua mandizi. Nilikuwa nakupigia pasta. Nilikuwa nasikia nini testimony ya tajiri mmoja akisema wakati alipotoka Murang'a kwao akakuja Nairobi kwa rafiki yake. Rafiki yake alimkaribisha kwa nyumba yake akamwambia hatutakaa na wewe sana. Hatutakaa na wewe sana. Lazima utafute kitu ya kufanya. Na wakati alipotoka akipiga raundi akakutana na rafiki mwingine pia. Huyo rafiki alikuwa na njaa saa hiyo, rafiki akamwambia, nani? Shika 100 hii wewe ndio ukakule lunch. Na huyo jamaa wakati alipochukua hiyo 100 akasema sasa nikichukua hii 100 na niende niingie kwa hoteli nikule, kesho ndakula nini tena? So aliingia pale Marigiti akaenda akanunua mandizi because alikutana na watu wakiuza mandizi kwa barabara. Pia akaenda akachukua mandizi na akaanza kuuza. Ikifika jioni alikuwa na 300. 300. So akakula ile 100 akabakisha 200. Kesho yake akaamkia sokoni, si ameona? Akaamkia sokoni sasa akanunua mandizi ya 200 sasa. Ikifika jioni alikuwa na 600. Sasa niulize, mtu kama huyo ako na hiyo fikira ya kusema no, hii kidogo sasa alikuwa ni ile 100 alipewa ndio anaendelea kukula. Anaendelea kukula sasa kuna 600. Sasa akaanza kuona sasa wacha ninunue mahindi hizi nijiweke hapa karibu sasa nikuzipelekanga nikiziuzanga. By the time iende kuisha ni watu sasa wana own masoko makubwa. Among people watu wana own masoko makubwa because hakuangalia Hakuangalia ile kidogo ako nayo, hakuangalia udhaifu wake, alimweka Mungu mbele. Ukimweka Mungu mbele, kila kitu kiko sawa. Hawa watu wanarudi na ripoti ya kwamba hiyo nchi ni mzuri, hiyo nchi tumeitamani, hata matunda yake ndio hii, lakini hiyo nchi iko na watu wakubwa sana, wako na nguvu kutuliko, hatuwezani na hao watu. Imagine hao watu, imagine that these people ni watu Mungu amejichagulia, kama sisi vile Mungu ametuchagulia, ametuchagua sisi, sisi ni watu wake, lakini tunakosa imani. Hao watu walikosa imani, eh? Mpaka Caleb, verse 30, Caleb anasimama of the clan of Judah. Caleb anasimama na wanyamazisha, nawaambia nyinyi nyamazeni nyinyi. Nyinyi mnatuambia nini? Mnatuuzia uoga nini nyinyi? Eh? Kati ya hao watu 12, watu wawili ndio wanasimama, wananyamazisha hao watu. Watu wa Mungu. Kuna mambo Mungu anaweza kuwa amekuambilia mambo makubwa sana. God amekuambilia promises kubwa sana juu ya life yako, lakini unabaki ukiishi kudoubt, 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 kudoubt. Itawezekanaje? Itawezekanaje? Eh? Hata Gideon anapatikana akificha hizi manini, akificha hizi ni ngano, akificha kwa sababu ya maadui. Malaika anamuita wewe, wewe bwana wa vita, shujaa wa vita, anamuita hey, wewe shujaa wa vita. Anajiuliza, mimi shujaa namna gani? Na kwetu sisi ni kabila ndogo, kwetu sisi ni masikini, kwetu sisi hatunanga, hakuna mtu hata mmoja kwetu huanga amesimama, hakuna mtu hata kwetu amenunua gari, hakuna mtu kwetu hata amejenga nyumba yake, hakuna kwetu hata mtu ameshajisaidia, hakuna mtu ameshaienda hata ng'ambo. Unanihitaji mimi hivyo? Yet God anakuona vitu tofauti sana vile kuliko vile unajiona wewe. Huh? These sons of Israel, God alikuwa anajua, alikuwa ashawapatia hiyo land. It was a promised land walikuwa wapewe. Lakini washaanza kuweka madoubt, washaanza kuuzia na uoga. Ati hawa watu hatuwezani na wao. Hawa watu wako na nguvu bana. Caleb anawaambia nyamazeni. Nyamazeni kabisa. Huh? Verse 30, hebu nisome hiyo verse 30. Then Caleb quietened the people before Moses and said, let us go up at once. Hata tusikae, tuendeni saa hii. Mungu anataka watu kama hao. Mungu anataka watu wakiambiwa twendeni evangelism, hawasemi hapana. Because unajua evangelism kwenda kukomboa, tunaenda kukomboa, tunaenda kukamata, kuteka. Eh? Tunataka pastor, watu wakiambiwa twendeni evangelism, wanasema saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Twende, twende saa hii. Mungu anatafuta watu kama hao. Na watu kama hao Mungu lazima atawabariki. Unajua zile baraka tunatafuta hapa ni za generational. They are generational blessings. Ni generation ati siku moja, Mama Esther, hata kama hauyuko, hata kama huyuko, descendants wa Njoro watatawala. Descendants, utasikianga hawa babu yao alikuwa anaitwa Gachanja na mama yao Margaret. Hii family mnaona hapa. While they are not, yani maandiko, si maandiko yanatuambiaje? Mtu mwema ati nani? Mtu mwema huachia watoto wa watoto wake urithi. Urithi ule tunaachia watoto wetu ni Mungu. Vile tumejuana na Mungu wetu ndio urithi ule urithi tunaachia watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. How we know our God. Tukimjua Mungu wetu vizuri vile alivyo, hiyo ndio ile urithi tutaachia hawa watoto wetu. Wataamka wao wakiwa na nguvu mpya, wakijua baba zetu walikuwa wanateteaga huyu Mungu, walikuwa wanasimamanga na huyu Mungu, na huyu Mungu aliwatetea, huyu Mungu aliwapigania. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hata kama mambo ni mabaya, hata kama mambo ni mazito namna gani, kuamini huyu Mungu. Caleb akawanyamazisha akawaambia, tuendeni saa hii. Let us go up at once and take possession. We take possession. Wewe mtu uko hapa, amuka sasa uende uka take possession. Enda uka take possession. Because kile Mungu amekuahidia, amekuahidia, hicho lazima katakutimizia. Na kama si wewe utatimiziwa saa hii, watoto wako watatimiziwa.
Lakini mimi singojei watoto wangu watimiziwe. Kuna vitu zingine mimi sitangojea. Sitangojea. Mimi nataka nizichukue saa hii. Yeah, kuna vitu lazima ni possess. Before niende kwa kaburi, kuna vitu, chairman, lazima ni possess. I must possess them. Yes, they were promised. But nikikosa kuzipossess, sitaki zichukuliwe na wajukuu wangu kama si yuko. Kuna vitu wewe, kuna vitu zingine lazima ukule bado ukiwa mzima, ukiwa hai bado. Bwana Yesu asifiwe. Aya, wewe huko mbinguni hautapeleka Prado bwana. Hautapeleka Prado, ninakwambia. Huko utapelekwa na machariots, huko utabebwa na machariots. Hakuna Prado huko. Prado ziko huku. Manyumba poa poa ziko huku. Wacha kujifinya kwa mabati bwana. Usijifinyilie kwa mabati. Manyumba poa ziko huko mbinguni tunaambiwa ndio kunatengenezewa makao mazuri huko. Hiyo ni ya mbinguni. Le hapa saa hii. Kwani hawa wanaishi huko Runda na si ni watu kama sisi? Ama kwani walienda kusalimia Mungu na mkono? There are people like us. And we must take possession. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope, tusiuziwe uoga. Wewe enda uishi kwa nyumba mzuri. Na naambia Mungu, wewe ndio ulisema niende nikaishi kwa nyumba mzuri. Usiseme ni pastor alisema. Usiseme kusema ni pastor alisema. Sema ni Mungu ulisema nikae mahali pazuri. Yes, kae mahali pazuri. Usijifinyie mahali pamoja. Bwana asifiwe. You know me, I've tested God. Me, I've tested God. Mimi kuna wakati niliwaambia mama, mama wewe usirudi kununua vunjika wewe. Nyanya vunjika, usirudi kuniletea nyama vunjika mimi. Sio zangu, those are not my type. Enda uchague nyanya hata kama anunua hata kama ni moja ya 10 mzuri, nono mzuri, lakini si vunjika. I'm a son of a king. Know who you are. Jua wewe ni mtoto wa nani? Wewe ni mtoto wa mfalme. Unafaa ukae vizuri na ukule vizuri na ukunywe vizuri. Mambo mengine wachana nayo. Wana wa Israeli wanaanza kusema, nao watu si ni majitu. Hiyo land tumeona ndio iko na matunda mazuri, iko na utajiri mwingi. Lakini tumeona the sons of Anak huko. Tumeona hao majitu huko. Hatuwezani nao majitu. Maandiko yanasema vita si vyako. Vita ni vyake. Vita ni vyake. You know, mimi kwa life yangu mimi vile nimeishi na siku brag. Siku brag. Mimi nimeishi kwa nyumba na sina rent. Lakini vile mwenye nyumba ananikujia na heshima. Ananikujia tu violela olela tu namna hii. Because ya kile mimi nimecarry. I have Christ in me. Mimi si mtu wa kawaida. Yesu yuko ndani yangu. Na akiwa ndani yangu kuna vitu anazungumza na hawa watu. Au mtu akikuja ananikujia na heshima bwana. Alikuwa anakuja kuniambia kunizushia, lakini anakuja ananiambia mambo itakuwa mzuri, usijali. Wewe unakuwa namwambia itakuwa mzuri. Umesema itakuwa mzuri. Na inakuwa mzuri. Know who you are. The sons of Israel, they knew, they walikuwa wanamjua Mungu wao. Walikuwa wanamjua Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua walikuwa wanamjua Mungu wao, in Psalms 137 verse 4 hapo, wakati walipopelekwa katika nchi ya utumwa na wakaambiwa hebu imbieni Mungu wenyu zile wimbo za wakasema hatuwezi imbia Mungu wetu. Hatuwezi tukaimbia Mungu wetu nyimbo zake tukiwa katika utumwa, hatuwezi. Ha! Rabashakatalarara. We ambaye unakuja kumwimbia Mungu wako hapa, unamwimbia Mungu wako ukiwa katika utumwa? Unamwimbia Mungu ukiwa katika utumwa? No. Ati uko katika utumwa ya umasikini na ukosefu na magonjwa. You must set yourself free. Maandiko yanasema, and where the spirit of God is, there is liberty. Hapa kuna liberty. There is liberty here. Unless you don't know wewe. Nataka nikuamshe asubuhi ya leo. Ujielewe vizuri. Amuka. Amuka kiroho. Ujue kwamba wewe ni mtu uliyekuwa huru. When he died on the cross pale, alisema yote yamekwisha. All is finished. Shida zako, madeni yako yote, aibu zako zote alijibebea mwenyewe. Yesu Kristo alijibebea. The sons of Israel hawakuwa wanajua yule ambaye wanamtumikia ni nani. Ni Mungu mkuu, muumba vitu vyote. Caleb Anawaambia nyamazeni. And you know what? Today morning here, I saw some Caleb here. I saw Joshua's here. Niliwaona. Niliona Joshua, niliona Caleb hapa, niliona akina Daudi kwa hii nyumba. Niliwaona. They were battling to set themselves free. Na hao ndio tunataka, watu wako na courage. People of good courage. People who are strong and of good courage. Hao ndio watu wanahitajika. And you know what? From verse 31 to 33, there were more heartbreaking report. Kulikuwa na more heartbreaking report. Kwa maisha yako, usi expect watu wakupatie report mzuri. Usingoje. Sikia vile Mungu anasema, sikia vile mbingu zinasema. Kuna watu watakwambia hautatoboa. Wewe sikiza vile mbingu inasema. Mbingu inasema nitatoboa. And you go forth. Usirudi nyuma, mtu wa Mungu. Usirudi nyuma. Now, as I conclude, God promised to give the Israelites the land of Canaan that flowed with milk and honey. But the land was already occupied by people who seemed stronger than the doubting and faithless Israelites. Mungu alikuwa ashawaahidia hiyo nchi na akawapea. Akamwambia nchi nimewapea. Lakini wale watu walikuwa wamepewa hiyo land. Eh? Watu walikuwa faithless, watu walikuwa na doubt, walikuwa na doubt na Mungu wao. Hata sometimes mambo inaweza kukupata uanze kuangalia kuona ni kama Mungu amekuacha, ni kama Mungu hayuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. But unafaa kuturn. Turn, angalia Mungu, mwambie Mungu, wewe ndio ulinileta mahali nilipo saa hii, na mahali nimefika, wewe ni Ebeneza. You are my God. Niende wapi pengine? Ni nani atanipigania? Muite Mungu. Maandiko yanasema watakao muita Mungu wataokolewa. Muite Mungu katika hali yako. In that situation, sincerely call God. Na usiogope, be strong and of good courage. Yes. Mambo ni vile nakaa, lakini it is not final. It is not final mpaka aseme. Na Daudi anasema, I shall not die, but I shall live to tell the goodness, ama to proclaim the goodness of my God in the land of the living. Ai, wewe, aba, usikubali hiyo report na kam, hiyo report na kam, hiyo report na kam sio yako. Unasema hii sio yangu hii. Hata daktari anasema namna gani? Ati uko na cancer, ati uko na nini? Mwambie this is not my report. This is not my report. Oh. I am not dying. I am living to tell, to proclaim the goodness of my God in the land of the living. Wanakuja kusema tunakufungia hii nyumba. Unawaambia ya nani? Hii yangu. Hamuifungi. Haiwezekani. It cannot. Sio hii yangu. Be strong and of good courage. Kwani huyo anakuja kufunga hiyo nyumba, nani alimuamusha? Nani alimpatia uhai? Nani alimpatia hiyo nguvu? Ni nani? Ambia wewe, ngoja mpaka siku ile hiyo pesa itapatikana. Bwana, usiniletee. Be strong and of good courage. Simama. Mambo zingine huanga zinakuja ndio Mungu ajidhihirishe kwa life yako. Mungu ajionyeshe. Wana wa Israeli walipoingia katika ile nchi wakaona majitu na nini, Mungu alikuwa anataka kuwapea one message kwamba si nyinyi mnajipigania. Watu wengine wanga wanafikiria kujipigania. Maandiko inasema kwamba vengeance belongs to me. Maandiko inasema vengeance belongs to God, to our God. Vengeance ni yake. So yeye ndiye atakupigania. Eh? So kuna maswali kwa jiuliza hapa. Maswali kwa nikijiuliza, naona time yangu imeenda, lakini nimependa tu dakika 5. How did Moses come to learn about the land of Canaan? Because Moses akitumao maspy alikuwa anakaa ni mtu anajua hiyo land vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Is somebody ukiona mpaka mtu anakaa chini anawachorea, anawaambia mtaingia na hii chuo, mtaingia na hii chochoro, muende hivi, mpande hiyo mlima, mtaingilia kitu fulani, mtafanya hivi. Huyu ni mtu alikuwa na knowledge ya hiyo place. Bwana apewe sifa. Ni mtu alikuwa na knowledge ya hiyo place. Aidha Mungu alikuwa amembeba kwa kiroho, because Mungu beba mtu kwa kiroho. Wale watu wanaamini wanajua kile ninasema. Wale watu wa imani kubwa wanajua kile ninasema. Mungu anaweza akakuinua akupeleke in the spirit.
Akupeleke mahali in the spirit na akuonyeshe. Bwana apewe sifa. Akuonyeshe geography ya hiyo place vile iko. Kuna watu bebwa. Haya. Labda unaonekana naongea hivi nikaa ni ndoto ninaongea. Ni kitu ninajua. Kuna watu pelekwa mahali wanaonyeshwa vile panakaa. Bwana apewe sifa. Aidha Moses alikuwa amebeba hiyo design. But in Exodus chapter 3 verse 8. Exodus 3 verse 8. Nataka nisome mahali pale haraka haraka. Exodus 3:8. Nataka uone ndio ujue tunakaafaka kukaa tukiwa rada sana. Maandiko nasema hivi, then Moses said, is it that Exodus? Exodus 3:8. Yes, 3:8. 3:8 inasema, so I have come down. Huyu ni Mungu anamuongelesha Musa, anamwambia, so I have come down to deliver them out of the hand of the Egyptians and to bring them up from that land to a good and a large land, to a land flowing with milk and honey, to the place of the Canaanites and the Hittites and the Amorites and the Perizzites and the Hivites and the Jebusites. Kwa hivyo Mungu alikuwa ashamwambia Musa mipango yake. Bwana asifiwe. That's why Moses alikuwa anajua hii story vizuri kabisa. Musa akienda Egypt kwenda kufungua wana wa Israeli kutoka katika minyororo ya Wamisri, alikuwa anajua mahali wanawapeleka. Bwana Yesu asifiwe. We, watu wa Mungu, si you get connected. Connect na Mungu. Connect na Mungu. Mungu akuambie mipango ile ako nayo juu ya maisha yako. Because Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Na mpango wa Mungu si wa kukuangamiza wewe, mbali mpango wake ni wa kukufanikisha. Mungu hajai kupangia downfall yako unless uko mzikizangi wewe, unless utembeangi katika njia zake. Bwana apewe sifa. So huyu Moses alikuwa anajua kule anaenda kuchukua wana wa Israeli na kule alikuwa anawapeleka. Bwana apewe sifa. Ndio sababu mpaka alikuwa anawachorea anawaambia mtaenda hivi na hivi na hivi. Swali nyingine, what was the meaning of spying the land? Kuspy hiyo land ilikuwa ni ya nini? Because acha nikuambie kitu moja, Mungu alikuwa anajua hii land vile iko. Bwana apewe sifa. Unajua kuna watu walikuwa wanasemaje? Kuna watu walikuwa wanasema ati baba akishasoma katiba hakuna haja tuisome. Si ndio? Hakuna haja. Kama baba amesoma na amesema ni sawa, iko sawa. So God alikuwa anajua hii land. Kwa nini tena atutume huko? Tuende tukaangalie. Tuende tukaispy. Kwa nini? Number one, to conquer it spiritually before conquering it physically. Ilikuwa ni kuiconquer spiritually. Mambo, maisha hii ni spiritual. Life is spiritual. Life is spiritual. Bwana Yesu asifiwe. And unless you conquer first spiritually, ndio utaconquer physically. Watu wa Mungu amkeni Bwana hii, musikie hii kwamba unless you conquer spiritually ndio utaconquer physically. Lazima kwanza kiroho, wangeenda wakamate huo mji kiroho. Na mimi na suspect hivi, hiyo time yote 40 days and 40 nights waliishi huko, walikuwa kirabashaka kwa hizo borders, wakiteka hizo anga, wakisema huu mji ni wetu, repa katata, kila vitu vilivyomo ni vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa wanalala, walikuwa wakizunguka huo mji wakiomba. They were walking praying usiku wakisema tunakamata katika anga za kiroho. By stepping their feet on the Canaan soil for 40 days meant spiritual possession of the land. Deuteronomy chapter 11 verse 25 anasema, and where your feet shall step you shall possess. Hiyo ni hakikisho. Kwa hivyo kukanyagisha tu miguu yao huko tu namna hii for those 40 days ilikuwa ni ishara ya kupossess, possessing. We, ni mara ngapi umekanyanga Umoja 3? Umeishi Umoja 3 miaka ngapi? Haujapossess hata biashara, hujadominate kwa biashara, haujadominate hata kwa ministry yako, haujadominate mahali unaishi. Hey, watu wa Mungu tuamkeni Bwana.
Tuamkeni, tuamkeni. Maandiko yanasema hata hapa tuja, we must dominate even here. We must take over here. Maandiko yanasema hivyo, mahali miguu yenu mutakanyanga, Deuteronomy 11:25. Mahali mutakanyanga namna hii, munamiliki. Hapa tunamiliki katika jina la Yesu Kristo. Tunamiliki. Na si tafadhali. No, si tafadhali. Mungu anatafuta Makaleb na Majoshua. Hao ndio anatafuta hapa. Makaleb na Majoshua. Na si kusema ni wanaume. Wewe, mimi sijasema ati ikuwe ni wanaume. Caleb anaweza kuwa ni mama. Caleb anaweza kuwa ni mama. Anaweza kuwa ni mwanadada. Joshua anaweza kuwa ni mwanadada. Yuko mahali hapa. Kwani si kuna madada wanatawala? Si wako? Akina Deborah, akina Esther, si walitawala? These people in their generation, they made an impact. Wewe unaweza make an impact pia wewe. We need people who are leading. Watu wanaongoza, watu wako kwa mstari wa mbele. Unajua mimi napendanga mtu anakuja mahali hapa na angojei atumwe, anajituma. Anajituma. These are the kind of people Mungu anatumianga. Mtu anakuja anaangalia anaona hapa kuna gap. Anaingia kwa hiyo gap. Huyo ni mtu ametumwa huyo. Na ametumwa na roho mzuri, si roho mbaya. Ametumwa na roho wa Mungu huyo. Akuje angalie mahali nimeona hapa kuna gap hapa. Ana take your position. Na anaanza kutumikia hapo. Bila kushurutishwa, bila kusukumwa. Anajisikia iko home, akiwa na serve hapo anasikia iko home. Bwana Yesu asifiwe. And these are the kind of Caleb na Joshua Mungu anatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Coming back with the fruits of the land of Canaan meant spiritual possession of the food ama wealth in Canaan. Unajua kuna vitu zingine sifanya mambo na kiroho, mambo na kiroho. Kuna watu mtu endanga anashika gari namna hii, anasema nataka kama hii. Mungu nataka kama hii. Na anaondokea huyu mtu amepossess. Spiritually amepossess. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi si encourage watu wafanye hivyo. I don't encourage you to do that. Kuna watu hufanya hivyo. Kuna watu hufanya hivyo. Na naamini na anaenda anapokea kwa sababu ni imani ile yako nayo. Nao hao watu kuja na hii matunda na nini walikuwa ni kunyang'anya, wamenyang'anya wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Wamewanyang'anya spiritually utajiri, wameenda nayo. Wamesema hii ni yetu. Hallelujah. Bwana Yesu, na si uchawi. Ni revelation. Si uchawi. Kuchukua, kuna vitu zingine ukichukua uende nazo, uende kuziombea, iwagi ni uchawi, huwa ni revelation uko nayo. Unasema this, tunakamata hii. Bwana Yesu asifiwe. Because Mungu alikuwa anataka. Ndio sababu Musa aliwaambia mkienda huko msiache hizo vitu, kujeni na hizo vitu. It was a command, kujeni nazo. Hiyo ni kuwanyang'anya spiritually. Kuna vitu, wacha nikuchanue. Kuna vitu ukiachilia kwa life yako na mtu azipate mtuko na rada, sijui kama mnaelewa, mtu anavutanga aerial. Kuna vitu ukiachilia ujue umepoteana nazo kabisa, including money. Including money. Hata pesa ukipeana, peana na revelation. Usipeane tu namna hii. Peana kwa sababu ni Mungu amekushawishi, umesikia roho wa Mungu amekunenea upeane. Because kuna watu utapea pesa yako namna hii, na ukiwapea hivyo pesa yako mnapoteana nayo kabisa. In exchange, ni transaction inaenda. No, ndio unasikia wana wa Israeli wanaambiwa kujeni na hiyo matunda huku. Kujeni nayo. It doesn't matter kule waliipata, ni kununua walinunua, ama ni kujikatia walikatia, ama waliiba walifanya nini, bora kujeni nayo. So kuna vitu kwa anga ya kiroho mna transact na mtu anapoteza. So swali lingine najiuliza, why was God taking them to an already occupied land with large fortified cities and stronger people? But the Bible tells us in Chronicles chapter 20 verse 15 that the battle belongs to God. So they had not to worry. Even when they went there, Mungu anakuwa anajua vita ni vyake. Vita si ya wana wa Israeli. Ndio kule kulikuwa na wana wa Anak. Hao majitu walikuwa huko, lakini hawakuwaenda kupigana wao. Vita vilikuwa ni vya Mungu.
Mungu ni wa maajabu, wapendwa. Swali lingine, why were the sons of Israel scared of the inhabitants of Canaan? Aha, because they were faithless, such that they saw the problem at hand bigger than their God. Wakati walipoona yale majitu na nini, waliona hizo shida zilikuwa huko, waliona ndio kubwa kuliko Mungu wao. Sometimes in life unaweza ukaangalia hivi, ile shida iko mbele yako unaiona ni kubwa kuliko Mungu wako. Sijui kama ninaongelesha mtu hapa. We unaangalia ile shida uko nayo hapa mbele yako, unaanza kuiona ni kama kubwa kuliko Mungu wako. Oh, wacha nikwambie, ile shida unaiona mbele yako ipatie Mungu wako. Mwambie Mungu, deal with this one. Na ulale usingizi fofofo. Mwambie Mungu, pigana na hiyo. Wakati mmoja nilienda seminar nikasikia mhubiri mmoja akisema alihudumu huko. Kuna state moja wanga iko na mashetani sana ya US. Inaitwa state? Ni LA. Los Angeles. States mingi ziko na manini sana. Alienda kahudumu kwa state moja huko hivi. Ilikuwa na manini sana, mademon sana. Na aliporudi kwa hotel room yake kwenda kulala, shetani akaingia. Fizi ya ukweli, si ile ya mchezo. Akasikia kukuru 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 kwa nyumba, kukuru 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 kukuru. Na sio amelala. Akashindwa ni nini hiyo? Ni nini hizo? Anaangisha light. Anaangalia, inanyamaza. Anarudi tena analala. Kidogo anasikia kukuru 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 kukuru. Akaakisha light, ndio akakutana na shetani mwenyewe. Sasa mwenyewe amemngolea macho namna hii. Alimwangalia hivyo akamwambia, ni wewe. Akajifunikia blanketi na akalala. Akamdharau saa hiyo hiyo. Unajua saa hiyo hiyo shetani alienda. Hakumsumbua tena, alienda. Shetani anataka umuonyeshe madharau namna hiyo. Shetani anataka umuonyeshe madharau. Akikujia na hii nje unamwambia, kuona wewe kwenda, kushinda hapo na ujipe shughuli zako. Akuje na njia ati yeye ndio wanaitango nani, wanaitango makiateka. Anakuja kama kiateka na makufuli zake. Anamwambia wewe nishakuona, weka tu. Si pastor alituambia wakati mmoja aliwekewa kufuli na ikaanguka yenyewe. Bwana apewe sifa. Watu wake wakafungiwa kwa nyumba ndani. These are life stories, these is life testimonies. Zinafaa kukutia nguvu. Wakamwekea kufuli na watoto wake na nyumba na nini wako ndani. Wakaweka kufuli. Yeah? Na kufuli vile liguzwa tu hivi inaanguka. Usicheze wewe. Shetani anataka kumuonyesha madharau, mwambie hata ukipitia hii njia sikuogopi, siogopi, niko na Mungu. Because hivyo ndio Mungu anataka tu muinue. Ukimuinua tu hivi anapigana vita yako. They forgot that he was and he will be. Wakasahau kwamba Mungu ndiyo yule leo, jana na hata milele. Ndiyo yule yule. He is the way maker. Yeye aliwatengenezea njia kwa bahari. Wakasahau kwamba huyo Mungu aliwatengenezea njia katika bahari ya Shamu. Unajua mimi miracle, mimi by the miracle wanga ina blow my head. Mimi wanga hii miracle nikikumbuka, mwanga naogopa huyu Mungu. How bahari. Wewe bahari wewe, an ocean. An ocean inatengeneza njia namna hii, namna hii. Hiyo ni nguvu inakaaje hiyo? Hiyo ni power inakaaje? Hata tubebe mablower zinakaa sijui, tutengeneze mablower za hii world, tuziende nazo huko kwa Red Sea. Tuziweke hapo ziblow maji iende hivi na haiwezi. It cannot. Ni nguvu si za kawaida zinafanya kazi hiyo. Wakasahau he is the promise keeper. Wakasahau ni Mungu ule wanga na keep promises zake. Ni Mungu angavunji. We, watu wa Mungu, ni sisi tuna learn sahi. We are learning from the mistakes hawa watoto wa Israel walifanya. Because all of them, hao 12, tribe zao haziku ni 12, hapana, ni 10. Wawili ndio waliingia. Kwa hii story, Caleb, hao watu Caleb na Joshua ndio waliingia the promised land. Hao wengine hawakuingia kwa sababu of their disbelief. Kuna watu siku ya leo, kuna watu hawatatoka na kitu hapa kwa sababu ya kukosa kuamini kwao.
Kwa kukosa imani yao watatoka mahali hapa vile waliingia. Hata wengine watatoka wakiwa worse because hawaaminingi, hawajaiamini Mungu anaweza akatenda. Siku ya leo kuna freedom inaongelelewa juu ya mtu. Siku ya leo kuna mtu Mungu anaenda kuweka huru. Kuna mtu anaenda kufunguliwa kutoka na zile vitu zimemfunga, roho za umasikini, roho za kuonewa, roho za kufungwa. Kuna watu leo siku ya leo wanaenda kufunguliwa, lakini kuna watu watabaki the same, watatoka hapa wakiwa the same. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Of their disbelief. Mtu wa Mungu, amini. Amini huyu Mungu yuko. Muamini huyu Mungu anapigania watu wake. Simama na miguu yako. Anza kumwambia huyu Mungu, ninajua Bwana uko. Mwambie Mungu, sitakuimbia nyimbo zile ninaimbanga hapa nikiwa mfungwa. Mwambie hivyo. Daudi akasema tutamwimbiaje Bwana Mungu wetu nyimbo za sifa tukiwa bado tukiwa wafungwa, tukiwa katika nchi ya ufungwa. Mwambie Mungu, ninatoka katika nchi ya ufungwa siku ya leo. Ninafunguliwa siku ya leo. Sitamuimbia Mungu wangu nikiwa katika nchi ya utu. Rebasakata. Tuinue mikono yako Bwana. Inua mikono yako, mwite Mungu, mwambie Mungu, ninajua. Ninajua Mungu, wewe ni Mungu na niye huwazia mambo mazuri. Ninajua kwamba wewe ni Mungu uliye na mpango mzuri juu ya maisha yangu. Ninakataa na kila mipango ya adui. Ninakataa kuishi katika vifungo. Ninakataa siku ya leo kukaa katika vifungo. Mimi si mfungwa tena. Mimi si masikini tena. The Bible says when you are poor, say that you are rich. When you are sick, say that you are healed. Repakatatata. Mwambie Bwana siku ya leo, mimi si mfungwa tena. Nimekataa kufungwa. Nimekataa kukaa katika vifungo katika jina la Yesu Kristo. Utamwimbia Bwana Mungu wako aje ukiwa katika vifungo? Rebashakata. Ninakataa kufungwa. I'm taking possession. I'm taking dominion in the name of Jesus Christ. Rebasakatata rabashekatalalaladesh remashakaraba. Mwambie Bwana asubuhi ya leo unakuja mbele zake ukiwa unaliinua jina lake, ukiwa unamtukuza, mwambie yeye ni Bwana katika maisha yako, yeye ndio kupigania. Rebazakatatata. Mwambie siku ya leo ninataka uponyaji, ninataka uniponye siku ya leo. Nitakusifu namna gani kama mwili wangu hauko salama? Nitakusifu namna gani nikiwa na shida nyuma yangu? Nitakusifu namna gani nikiwa ninakataliwa? Nitakusifu Mungu wangu namna gani? Hey, rebasakatatata rabashekaladadadadadesh. Lazima ufunguliwe siku ya leo mpendwa, lazima uwekwe siku ya leo huru, lazima uwekwe huru katika jina la Yesu Kristo, maana inawezekana, inawezekana ukawekwe huru kutokana na kila kifungo. Oh, rebashakataladadadadadesh. In the name of Jesus. Oh, rekapatatata. Mungu yuko mahali hapa, yuko mahali hapa na kusikiza. Usikubali hiyo shida ikakufinyilie, usikubali. Mwambie Bwana, chukua, chukua hii shida. Ulisema wote ambao wako na mizigo mizito waje kwako watapata kupumzika. Siku ya leo nimekuletea hii mizigo. Taja hiyo mizigo, itaja hiyo mizigo, usinyamaze. Taja hiyo mizigo, sema hicho kinakusumbua, kitoe katika moyo wako, mwambie Bwana, hii inanisumbua, imekuwa ni kero katika maisha yangu. Ah, rebasakakakaya. Bwana, nitakusifu namna gani nikiwa nimefungwa? Nitakusifu namna gani nikiwa katika minyororo? Nifunguliwe hii minyororo siku ya leo, ili nikakusifu wewe Bwana Mungu wangu. Hey! Rebashakatatata. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Our God is a miracle worker. He is a miracle worker. Our God is the light in the darkness. He is the light in the darkness. Yeye ndio mwangaza katika giza. Oh, rebakata, mwite. Akija kutakuwa na mwangaza katika hiyo hali, katika maisha yako. Anabadilisha hali ya maisha yako kwa wema na kwa utukufu wa jina lake, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Hakuna jambo linalomshinda, hakuna jambo linalomshinda. Ni jambo gani hilo?
Gani hilo linalokushinda wewe? Muambie yeye ambaye hakuna jambo linalomshinda, litaje mbele zake. Ah, rebasatatatata. In the name of Jesus. Rebakata la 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 la. Mungu wa Eliya na ijulikane kwamba yupo. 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 Mungu